Okay, leo nitawaeleza wanaume jinsi ambavyo mwanamke anavyokuwa akiwa anahitaji kushiriki tendo na wewe kwa siku husika. Kuna baadhi ya wanaume ni wazito sana kusoma saikolojia ya mwanamke akiwa anamhitaji chumbani katika swala zima la tendo. Sasa niko hapa Mishy Device ili niweze kukufahamisha mwanamke akiwa anahitaji kushiriki tendo na wewe mwanaume wake anakuwaje. Kitu cha kwanza ambacho mwanamke anakionyesha ikiwa anahitaji kushiriki tendo na mwanaume wake kwa siku husika, labda leo mwanamke wako anakuhitaji ashiriki tendo na wewe, anakuwaje? Cha kwanza, anakuwa ni mwanamke ambaye anakuuliza sana juu ya ratiba yako, kwamba unarudi saa ngapi na kukuhimiza kuwa usichelewe kurudi. Sasa yaweza kwenye akili yako unajiuliza kwa nini siku nyingine aniulizi? Ni kwa sababu kwa siku hiyo anakuwa na jambo lake, hivyo unapaswa kumzingatia. Hupaswi kumjibu majibu ya shortcut, wala hupaswi kumkalia kimya wala kumdanganya, kwa maana utamharibia siku yake. Kwa mfano, kuna baadhi ya wanaume mwanamke wake anamuuliza kwa wema, kwa mume wangu utarudi saa ngapi? Naomba usichelewe kurudi. Muda fulani nahitaji uwe umeshafika nyumbani. Unaanza kumjibu shortcut, usinipangie, usiniamulie chochote, nitarudi mwenyewe nitakavyojisikia. Hapana. Wakati mwanamke anajitahidi kuonyesha mapenzi, basi mpe ushirikiano ili aweze kutimiza jambo lake, aweze kukidhi haja ya moyo na mwili wake. Tabia nyingine ambayo mwanamke anaionyesha ikiwa siku hiyo anakuhitaji katika swala zima la kushiriki tendo na wewe, anakuwa ni mtu ambaye anajishaua sana ukiwa naye karibu ama ukirudi nyumbani. Kujishaua, kuna kujishaua kwa maana nyingi sana. Anakuwa anajishaua kimatendo na anakuwa ni mwanamke ambaye anasuasua kufanya vitu. Kwa mfano, kwenye kujishaua anakuwa ni mtu ambaye anapita mbele yako akiwa amevaa mavazi ya kukushawishi wewe mume wake. Anakuwa ni mwanamke ambaye ananukia, anajipamba vizuri na pia kukulingia lingia akiwa anapita mbele yako. Anakuwa mwanamke ambaye ana mwendo wa tofauti kabisa, tofauti na siku zote. Anakuwa ni mwanamke ambaye ana uwezo wa kuwa na maringo kama twiga akiwa kwenye himaya yake ya mbugani. Kwa hivyo ukimuona mwanamke wako anafanya vitu vya namna hii, usianze kukaa na kumshangaa, huyu vipi? Amepatwa na uenda wazimu. No. Siku hiyo husika na jambo lake anahitaji kulifanya, anahitaji kulitimiza. So mpe ushirikiano. Baadhi ya wanaume mnakuwa ni wazito, unaanza kumuona mwenzio labda amevaa mavazi ya kukushawishi, anakuwa anajishaua mbele yako, anajipitisha, mara sijui anajiokotesha limonti, mara sijui anainama uvunguni anatafuta nini. Usimshangae, mpe ushirikiano, mpe anachokitaka ili siku yake ikamilike, ili aweze kutulia, aone kweli mwanaume wangu ananipenda kwa dhati na mwanaume wangu anajua kile ambacho nakihitaji. Kwa maana nyingine, mwanaume unatakiwa ujue kusoma lugha ya mwili. Lugha ya mwili inaambatana na vitendo. Wanawake wengi sio watu ambao wanaweza wakasema kuwa mume wangu leo nakuhitaji tushiriki tendo. No. Anakuwa ni mtu ambaye anakuonyesha lugha ya vitendo kwa kujishaua shaua. Kingine ambacho mwanamke anakionyesha ikiwa kwamba ni mtu ambaye anakuhitaji kwa siku husika, anakuwa ni mwanamke ambaye anajitegeza. Kujitegeza, anaweza akakwambia kitu fulani siwezi kukifanya, naomba msaada wako. Kumbe ni mtu ambaye anakuandaa kisaikolojia kuwa anahitaji kitu fulani. Sasa unakuta wanaume wengine wamezoea ubabe, wanaume wengine hawajui mapenzi, wanaume wengine careness yao ni mbovu. Unarudi nyumbani, mwanamke wako ameoga, anakuambia mume wangu naomba nisaidie kupaka mafuta. Unaanza kumwambia ah, wewe vitu vidogo tu hivi huviwezi. Unaharibu siku, unaharibu ratiba. Pokea yale mafuta, mpake mwanamke wako. Ni namna mojawapo ya kuandaana kisaikolojia kuwa mnataka kushiriki tendo. Sio mwanamke wako anakupa mafuta, anakupa taulo, nisaidie kujifuta maji. Unaanza kumwambia yani kitu kidogo hiki huwezi, hata mtoto anaweza kujifuta maji mwenyewe. Siku zote anajifuta mwenyewe, lakini amekuomba, msikilize na umpe ushirikiano. So wanaume ambao hamwezi kusoma lugha za mwili, wanaume ambao hamwezi kusoma alama za nyakati, jifunzeni sana kuwasoma wanawake zenu. Mwanamke yoyote akiwa anahitaji kushiriki tendo na mwanaume wake, ni watu wagumu sana kusema kuwa anahitaji tufanye kitu moja mbili tatu, ila anakuonyesha vitu ambavyo nimekwambia kwa siku husika. Na wakati mwingine hata akiwa anakushika na mikono yake, usimpuuze wala usitoe mikono, usione kama anakugasi. Anahitaji kitu, basi unatakiwa kumpatia. I hope kaka zangu mmesoma kwa uchache kitu ambacho mnatakiwa kukifanya mkiwa na wanawake zenu na kuwajali wanawake zenu wakiwa wanahitaji kitu fulani wakati mko faragha ama wakati mko chumbani. Na hili swala wanaume wengi linawafelisha, yani mnakuwa zero, mnaonekana hamjui mapenzi, hamjui kuenda. Kwa nini? Kwa sababu hamjui kusoma alama za nyakati. Nimewapa mbinu ambayo itakayowasaidia kuwaridhisha na kuwafanya wanawake zenu waenjoy. Lakini Kama una mapungufu ya nguvu za kiume, kama ni mwanamke ambaye una harufu mbaya katika sehemu za siri, ni mwanamke ambaye una ukavu, ni mwanamke ambaye una maumbile makubwa yanayokusababisha ushindwe kuenjoy swala zima la faragha na mwanaume wako, jibu pekee ni Natural Energy. Cheki ili uweze kuenjoy wakati unajishaua, unajishaua ukiwa huru, kwa maana hauna harufu mbaya kwenye via vya uzazi. Kwaheri.